Tuingie katika masuala mengine ambayo yanakera taifa. Na zaidi ya digidigi 100 ambao ni aina ya paa wanadaiwa kuuawa na wawindaji haramu huko pwani katika mbuga ya wanyama ya Tsavo Mashariki pamoja na hifadhi ya Galana. Tukio hilo limewaacha wengi vinywa wazi, kwani washukiwa pia walipatikana na zaidi ya kilo 500 ya nyama za wanyama wa porini. Watatu hao wamefikishwa mahakamani leo na kukiri mashtaka yao, ingawa hakimu amesema kwamba wataendelea kuzuiliwa huku uchunguzi ukiendelea. Kevin Mutai na mengi zaidi katika taarifa hiyo.
Kanda hii ya video inaonyesha jinsi uwindaji haramu umekuwa ukiendelea katika mbuga ya wanyama ya Tsavo Mashariki na hifadhi ya Galana, ishara kwamba wanyama hawa wanaotambulika kama digidigi wamekuwa wakiangamia kwa muda sasa. Ni biashara inayodaiwa imekithiri, kwani zaidi ya chesi au digidigi 180 walipatikana tayari wamechinjwa, huku baadhi yao wakiwa tayari kusafirishwa kupelekwa sokoni. Afisa mkuu wa usalama anadai kwamba ni uwindaji ambao umekuwa ukiendelea kwa muda chini ya ushirikiano na baadhi ya wale wanaofanya kazi mbugani. Washukiwa watatu ambao wametambuliwa kama Katana Unda, Bugo Suluhu na Kaviha Charo walikamatwa Jumamosi eneo la Bombi, eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, wakisafirisha mizoga na hata nyama ya wanyama hao wakitumia pikipiki. Kulingana na maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori, washukiwa walinaswa na zaidi ya kilo 500 za nyama. Vichwa vilivyochomwa vya wanyama hao pamoja na ndege wa mwituni pia vilipatikana, kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na shirika linalohusika na maswala ya wanyamapori Wildlife Direct. Mwaka 2018, zaidi ya visa 50 vya biashara haramu ya uwindaji digidigi viliripotiwa. Washukiwa wanadaiwa kutumia mitego na hata silaha kutekeleza ujangili huo. Na sasa maafisa wa KWS wanasema kwamba wako mbioni kwa nasa wote wanaohusika na biashara hii.
Leo hajajua watoto wake kama wamekula.
Washukiwa walifikishwa mahakamani leo huko Voi na kushtakiwa. Aidha, wote walikubali mashtaka dhidi yao, huku mahakama ikiamuru wazuiliwe kwa siku 7 uchunguzi ukamilike. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 28 mwezi huu. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.